Yaani sisi Simba tulipofikia kwenye Simba Day, tusiangalie kutafuta wakina Santa George, sijui wakina Vipers, sijui wakina, tuachane nao. Tuwaite Yanga tu hapa tubonde nao, watatupa majibu kwamba timu yetu inavuja wapi. Ndio kweli upo, kwa sababu hawa mabwana wako serious. Mabwana wako serious kweli. Yaani ukiona kwenye mechi inavyofika mechi wao wanaitaka kweli. Sisi hatuko serious baadhi ya wachezaji.
Lakini nyie Kioma ndio kama sema Aucho ni mzee. Nyie Kioma Aucho sijui ni mzee. Mudathiri yule ni mzee. Leo mmebadilika Kioma.
Hiyo ni mind game hiyo. Lakini Aucho katuzilishia juzi, kaweza kufanya acceptance zote kwa Mpanzu. Yaani Mpanzu hakuweza kutembea hata hatua sita mbele ya Aucho. Aucho alifanya kila kazi anatakiwa kufanya. Japo sisi mashabiki wa mpira tunamchukia sana Aucho. Tunamchukia Aucho kwa sababu ya sera yake anayocheza. Lakini kwa timu yake anaiokoa. Yaani mimi namchukia kwa sababu anamchezea mchezaji wangu alafu asifunge. Lakini kwa timu yake wanamsifia kwa sababu amezuia hatari. Lakini viungo wetu wa Simba hawezi kufanya hatari kama hizo. Yaani wanamkaba mtu kwa anafutafuta jasho. Amka baba, cheza. Haiko hivyo dabi.
Aje, yani aje. Yani
Yaani wewe njoo, mtu anapigwa chenga, kiungo anazungushwa, unamwacha. Kagoma anajaribu. Kagoma anajaribu lakini bado muoga. Yaani sisi tumeingia na Yanga kucheza. Yanga sisi Simba tukiwa bado waoga. Alafu Yanga anatumudu. Kwa hata kuwakaba tunaogopa. Ila Yanga wakawa na confidence kwa kuwakaba wachezaji wetu. Confidence hatuna. Hatuna confidence mpaka kwa mashabiki wa Yanga sasa hivi. Bwana nilivyonyong'onyea hapa. Mashabiki wa Yanga anaongea jitapa tukanywa supu ya ngamia. Alafu anasema mwakani tena tukikaa vibaya watakunywa supu ya Simba. Sasa naongea nini sasa mimi na jambo la kuzungumza hapa?
Hapo cha kuzungumza una.
Kwa mimi sina confidence kutoka hapo. Hata mwenyekiti wao nani engineer gari, engineer ana confidence mbele ya Mangungu. Mangungu ana confidence, unawasha gari haiwaki, anakuja engineer anawasha gari inawaka. Confidence inaanzia hapo. Unakuja kwenye mwenye timu yake GSM, kwenye timu yake unamshtua sasa, unamuuliza GSM vipi? Anakuambia Yanga bingwa.
Yaani unaweza kumsalimia GSM, habari za asubuhi.
Akakwambia Yanga bingwa. Ukimtafuta Mo unamuuliza anawaza tu 20% bana, niache bana, mimi wananiuzi. Yaani ukimwamsha Mo sasa hivi, yeye anawaza asilimia, mimi na 60%, ina asilimia ngapi? Hawezi kuanza kama bana, mimi naondoka.